Twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Kila mmoja twakupa Unamhitaji ni ishara ya kuonyesha unamhitaji, ni ishara ya kuonyesha utegemezi kwake. Amelaaniwa mtu yule amtegemeaye mwanadamu. Haleluya! Wala kumfanya mwanadamu kuwa kinga hali moyoni mwake amemwacha. Ngoja nikwambie, amemwacha sio kwamba ameacha kumwabudu, moyoni mwake ameacha kumtegemea. Neema ya kumtegemea Mungu ianguke kwa mtu mmoja siku ya leo. Kumtumaini Bwana kwa mambo yako yote, katika njia zako zote, umkiri yeye na yeye atayanyoosha mapito yako. Neema ya kumtumaini Mungu ije kwa mtu mmoja. Neema ya kumkiri yeye katika njia zote ije kwa mtu mmoja. Haleluya, haleluya. Jesus, Jesus. Kuzungumza juu ya kuona. Wangapi wanaona wema wa Mungu? Kweli. Kweli kabisa. Milima na iyeyuke mbele zako katika jina la Yesu. Ni wema wa Mungu ndio una nguvu ya kuyeyusha nini? Milima. Ni wema wa Mungu ndio una nguvu ya kuhakikisha mabonde yanafanyaje? Yanajazwa. Kila kilima kinakata. Ni wema. Na kuombea na neema ije kwako kwa jina la Yesu. Hautafika mahali uone utilie mashaka wema wa Mungu. Kama nazungumza nawe, mpe Yesu makofi sana na Bwana. Kinachofanya leo adui anakamata watu wengi ni kwa sababu anakufikisha kwenye pointi ya kutoendelea kuona wema wa nani? Biblia inasema nimekupenda kwa upendo wa milele. Sema upendo wa milele. Ndio maana nimekuvuta kwa fadhili zangu. Haleluya. Wema wa Mungu usikatike na usibadilishwe maishani mwako kwa jina la Yesu. Sisi kama bonde la utukufu, Mungu ni mwema. Wewe kama mwana wa bonde la utukufu, Mungu ni mwema. Shangilia wema wake maishani. God is good all the time. Mungu ni mwema wakati wote. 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 Haleluya. Na kadri makofi na kelele ziko na nguvu, ndipo wema wa Mungu unakuwa dhahiri maishani mwako. Wema wa Mungu unaingia kupigana na kila kinachopigana na wewe. Wema wa Mungu unaangusha kila ngome, kila milima, kila vilima. Kadri unavyoshangilia wema wa Mungu, kulilisi vitu alivyonavyo kwa ajili ya ulimwengu huu. Pasipo mtu kuwepo anayesimama katikati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho, hakuna kinachoweza kutoka kwenye ulimwengu wa roho na kuja kwenye ulimwengu wa mwili. Huo ni utaratibu wa kiroho. Mwambie jirani, huo ni utaratibu wa kiroho. Na mtu anayekusudiwa kusimama kwenye nafasi katikati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa roho ndio mtu anaitwa mwombaji. Kuomba ni kusimama katikati ya ulimwengu wa mwili na ulimwengu wa nini? Wa roho. Haleluya, haleluya. Pasipo kuomba hakuna chochote kinachoweza kutoka kwenye ulimwengu wa roho kikadhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Haleluya. Kwa maombi ni nini? Maombi ni kuruhusu, ni ile kitendo cha kuruhusu yaliyopo kwenye ulimwengu wa roho, mapenzi ya Mungu yafanyike wapi? Duniani. Unahamisha ile process ya kuhamisha vilivyopo kwenye ulimwengu wa roho. Haleluya. Nimesema ulimwengu wa roho ni neno la Mungu. Yaliyopo kwenye ulimwengu.
Mwili pasipokuwa na mwili. Yesu mwenyewe alipotaka kuja, Mungu mwenyewe alipotaka kuja duniani ilibidi avae nini? Mwili. Ilibidi avae mwili, awe mtu, kwa sababu hiyo ni kanuni katika ulimwengu wa roho. Kwa kuomba ni kanuni ya msingi ambayo ndio iliyochaguliwa kuweza kuruhusu ulimwengu wa roho kudhihirika kwenye ulimwengu wa mwili. Ni mambo gani unayataka yatokee kwenye maisha yako? Muulize jirani yako. Kama hakujibu maana yake yeye yuko sawa, au uko sawa mwenzangu? Kila mahali pako sawa. Haleluya. Kama hakuna lililo sawa, maana yake ili liwe sawa ni lazima tuombe. Haleluya. Haleluya. Naomba kiu na shauku ya kuomba ianguke kwa upe kwa mtu mmoja mchana leo kwa jina la Yesu. Kiu ya kuomba, moto wa kuomba uanguke kwenye huduma hii kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya. Yaani unakuta ni kulalamika. Ngoja nikwambie, pasipo kuomba hakuna kinachofanyika. Utasema Mungu anajua. Ni kweli anajua, lakini pasipo kuomba hakuna kinacho. Haleluya. Sasa adui mkubwa wa kuomba anaitwa kutokuomba. Adui mkubwa wa kuomba anaitwa nini? Kutokuomba. Nataka nikupe vitu kadhaa. Nilishare baadhi ya vitu na watu walikuwa Ijumaa hapa, lakini nasikia Roho Mungu ananiambia share na kanisa zima pia. Haleluya. Wengi hamkuwepo ile ibada ya Ijumaa, lakini Roho Mungu ananiambia share kwa sababu tunatakiwa kuomba. Serious. Bwana asifiwe sana. Hakuna kitu kinatokea hivi hivi. Na hakuna kitu hakitokei hivi hivi. Mahali pote pako pamejaa, kila mahali pamejaa. Ngoja niwaambie watu wa Mungu. Mungu aliwapa wana wa Israeli nchi ya nini? Ya Kanaani. Wangapi wanafahamu history? Haleluya. Aliwaambia tena, alimwambia kabla hata wao, alimwambia Abraham, aliweka agano na nani? Na Abraham miaka mingi nyuma. Nitakupa nchi. Haleluya. Nitakufanya kuwa baba wa mataifa, ahadi kubwa. Akaja akawapa ile nchi, akamwambia nchi nimewapa. Imejaa maziwa na asali. Hiyo Kanaani ambayo ndio leo inaitwa Palestina. Haleluya. Lakini akawaambia kuingia, kuimiliki ni lazima mfanyeje? Mshinde. Hiyo nchi nimewapa, lakini inakaliwa na watu. Yaani ni yako. Kuna hela ambazo ni za kwako, lakini ziko kwenye akaunti za watu. Haleluya. Iko safari ni ya kwako, lakini niseme iko kwenye desk, iko kwenye kabati ya mtu mmoja. Zile fomu za kuruhusu wewe ziko kwenye fomu ya mtu mmoja. Hiyo nchi nimewapa, lakini imekaliwa na watu. Wako Wayebusi, wako Wagirgashi, si wako watu gani? Haleluya. Ile nimewapa. Ni kama vile ambavyo unasema tumebarikiwa kwa baraka zote za rohoni na mwilini. Kwa kwenye ulimwengu wa roho umepewa kila kitu, lakini kupossess, ngoja nikwambie, kumiliki na kuwa na kitu ni vitu viwili tofauti. Unaweza ukawa unamiliki kitu lakini usiwe nacho. Unakubaliana na mimi?
Amen.
Kuna watu wengi wanamiliki nyumba, labda yuko Mbeya anamiliki nyumba Dar es Salaam. Yaani ni nyumba ni ya kwake kwa sababu yeye ndiye aliyeijenga, lakini haitumii, wanatumia watu. Hiyo inaitwa possession. Kupossess maana yake ni kutumia unacho kimiliki. Sasa usipoomba wewe unakuwa kwenye umiliki Mungu amekupa, lakini hauna, yani hicho unachokimiliki hakipo kwenye nini? Kwenye influence, kwenye himaya yako hakipo. Ndicho shetani anachofanya.
Mungu anataka ushinde ndio umiliki. Maombi ni njia ya kumiliki, kupossess unachomiliki, kupossess vitu vyako pia ni maombi. Maombi ni platform ya kumfanya mtu amiliki. Haleluya. Ulichopewa na nani? Na Mungu. Neema ya kuomba ije kwa mtu mmoja kwa jina la Yesu. Haleluya. Wokovu umetuweka huru, tuko huru. Yes, tumepewa uhuru. Ni kama Tanzania ni nchi huru. Nchi nyingi za Afrika ni nchi huru. Sasa nataka nikuulize. Kuna maeneo mengi tu haziko huru, sio? Haleluya. Inaitwa uhuru wa bendera. Kuna vitu vingine ili wavimiliki lazima wapigane. Haleluya. Kwa lazima awepo mtu anayeomba ili yale yaliyopo kwenye ulimwengu wa roho kumhusu na watu wengine yadhihirike, yaje chini ya umiliki, chini. Sasa natafuta owning and possessing. Natafuta Kiswahili cha kutofautisha. Kumiliki ni haki, ni ile haki, umepewa haki. Kupossess maana yake sasa hicho ulichopewa haki kiwepo. Kuna watu hapo wana bodaboda. Haleluya. Bodaboda unakuta ni inamilikiwa na mtu mwingine, lakini anayeipossess ni yule anayefanyia kazi. Si ndio? Yule anayefanyia kazi ndiye anayeipossess, yani ndiye yeye anayeitumia. Niseme kupossess ni kutumia. Jamani, si kweli?